Mpenzi mtazamaji wa Jimbo Katoliki Online TV, leo hii tupo na mkuu wa shule ya msingi Lyalamo, atajitambulisha kwenu yeye akiwa ndiye msimamizi wa shule hii ya Lyalamo. Na mwaka huu shule hii inaadhimisha miaka 100 tangu pale ilipoanzishwa. Sister, karibu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mtazamaji atapenda kujua shule hii ilianzishwa lini na malengo yake yalikuwa ni yapi?
Kwa majina naitwa Sister Clementina Msungu wa shirika la Wamisionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Shule hii ilianzishwa na mtumishi wa Mungu Baba Francisco Cagliero kutoka shirika la Wamisionari wa Consolata mwaka tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 1923 kwa lengo la kuwasaidia wasichana waliokuwa wakiozwa kutokana na mila na desturi za mahali, yaani Wahehe. Lakini pia lengo la pili ilikuwa ni kuwasaidia watoto yatima waliokuwa wakiletwa kutoka sehemu mbalimbali kwa wakati ule. Na la tatu ilikuwa ni kumwandaa mwanamke wa Kihehe ili kusudi aweze kujitegemea na kufanya shughuli mbalimbali kama vile ushonaji, kilimo na kadhalika.
Labda tangu shule ilipoanzishwa hadi kufika sasa, shule hii unaweza kutuambia ina wahitimu wangapi wamehitimu katika hii shule?
Tangu mwaka 1923 mpaka sasa wanafunzi ni wengi, lakini mpaka sasa kwenye rejista ni wanafunzi 8889.
Na wanafunzi, mbali na kusema, umesema kwamba kipindi hicho ilikuwa ni kwa ajili ya wasichana wa maeneo haya, na vipi kwa nyakati hizi bado wasichana wanaosoma hapa, watoto wanaosoma shule hii wanatoka maeneo haya haya au nje ya mkoa huu wa Iringa?
Watoto wanaosoma shule hii kwa sasa ni wanafunzi wanaotoka mikoa mbalimbali ndani ya nchi hii ya Tanzania.
Na labda ungetuelezea mnapoelekea kuadhimisha miaka hiyo 100 ya kuanzishwa kwa shule hii, kipi mmejiandaa au kipi kinakwenda kufanyika?
Tunapoelekea kuadhimisha kilele cha miaka hii 100, kwanza kabisa tumejiandaa kiroho na kimwili pia. Kiroho tumeandaa sala ambayo imeanza tangu mwaka 2022 tukiwa tukisali kuomba neema na baraka zake Mwenyezi Mungu aendelee kubariki na kutukirimia yale tunayohitaji kadiri ya matakwa na malengo ya mwanzilishi wa shule hii ya msingi Lyalamo, Baba Francisco Cagliero. Lakini pia tumejiandaa kufanya hija kwenda pale ambapo alipata ajali na kufariki pale pale kwa lengo la kwenda ambayo itafanyika kutoka hapa shule ya msingi Lyalamo kwenye kanisa ambalo wamisionari walikuwa wakisali na watoto waliokuwa wakiwalea. Tutaelekea makaburini, kwa lugha ya kwetu tunasema Mtamba. Mtamba ni eneo ambalo ni mti mkubwa ambapo Baba Cagliero alizikwa pale, mwanzilishi wa shule ya msingi Lyalamo, na ndipo watu wengi mapadre na watawa wamekuwa wakizikwa hapo. Na la mwisho tutafunga novena yetu kwa misa takatifu yakitanguliwa na maabudio tarehe 20 ya mwezi wa 10, na kilele chake tutaadhimisha tarehe 21 kufanya kumbukizi ya kifo chake tarehe 22 ya mwezi wa 10 ambapo Baba Cagliero alipata ajali na kufariki, na ndiye mwanzilishi wa shule hii ya msingi Lyalamo.
Labda mkuu wa shule unaweza kutuelezea labda katika kuadhimisha hiyo miaka 100 ya tangu kuanzishwa kwa shule hii, kuna mpango wote wa kujenga shule ambayo kuonesha alama kwamba ndani ya miaka 100 nini kimefanyika?
Tunamshukuru Mungu kupitia Baba mwanzilishi Francisco Cagliero kulianzisha shirika la wamisionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ambao ndo wameendelea kuhudumu katika shule hii ya msingi Lyalamo kama wasimamizi. Tumefanikiwa kujenga shule ambayo ina madarasa 6 katika wilaya ya Kilolo kama shirika.
Ambapo mpaka sasa madarasa hayatoshi, yanahitajika madarasa 4. Na kwa hivi bado tunahitaji uhisani, tunahitaji ukarimu wa watu mbalimbali ili kusudi tuweze kujenga walau kama alama ya miaka 100 ambapo tunatarajia inagharimu kiasi cha shilingi milioni 25 ili tuweze kuweka alama hiyo ya miaka 100, na wenzetu watakavyokuja kuona miaka 100 ukumbusho wake ni upi, basi tuweze kuonesha darasa hilo kwamba hili ndilo ambalo tulipata changizo na hatimaye tukaweza kujenga darasa hilo.
Una wito gani kwa yule ambaye angependa basi kuchangia au kufanya chochote?
Rai yangu ni kuwashukuru na kuwaomba wale ambao wanawiwa na wanaguswa na jubilei hii ya miaka 100 waweze kutuunga mkono na tuweze kufanikisha azma yetu ya kupata walau darasa moja kwa ajili ya ukumbusho wa miaka 100 tangu shule ya msingi Lyalamo kuanzishwa.
Kwa yule ambaye atapenda kumleta mtoto wake katika shule hii, unaweza kumwelekeza ni jinsi gani atafika eneo hili?
Ndio. Kwa wale wanaotoka Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Singida, Arusha, wote tunawaelekeza wafike stendi ya kuu ya mabasi ya Iringa ya zamani. Wakifika pale watapata magari yanayokuja Tosamaganga. Akitoka Tosamaganga, akitoka Iringa mjini atafika hospitali ya Ipamba. Akitoka hospitali ya Ipamba atavuka mto Ruaha, kisha atafika stendi ambapo mabasi yanasimama hapo. Atakiona kibao kilichoandikwa shule ya msingi Lyalamo, atapandisha jirani na Tosamaganga sekondari, atakuwa amekwisha kufika.
Na shule hii ni ya bweni au ni ya kwenda na kurudi?
Shule hii kwa tangu ilivyoanzishwa ni ya bweni. Watoto asilimia kubwa wanaishi hapa, ila watoto wanaorudi ni wale wanaozunguka mazingira haya kama vile watoto wafanyakazi, walimu wa sekondari.
Mpenzi mtazamaji wa Jimbo Katoliki Online TV, kama ulivyomsikia mkuu wa shule hii ya msingi ya Lyalamo kwamba inaenda kuadhimisha miaka 100 tangu pale ilipoanzishwa. Lakini pia shirika hili la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, kutokana na hii shule ya Lyalamo, wanajenga shule nyingine. Tayari shule ina madarasa kuanzia la kwanza mpaka la 4, lakini lina uhitaji wa madarasa mengine 4, na kila darasa litagharimu shilingi milioni 25. Kwa pamoja inagharimu shilingi milioni 100. Lakini wao wanaomba katika maadhimisho haya waweke alama kwamba walau gharama darasa moja liwe limekamilika, ambalo itagharimu shilingi milioni 25. Kwa yeyote basi atakayependa kuchangia, tutaweka namba za simu za mkuu wa shule, zitapita chini hapo. Tunaomba uchangie kadiri vile Mungu atakavyokujalia. Asante na kwa heri. Basi mimi kwa majina naitwa Gertrude Madembwe. Kwa heri.
Miaka 100 tangu kuanzishwa kwake. Lyalamo miaka 100, jubilei sherekea. Lyalamo, Lyalamo, Lyalamo miaka 100 tangu kuanzishwa kwake.
Kwaya Mtakatifu Agostino kutoka Jimbo Katoliki la Iringa, Parokia ya Bikira Maria Afya ya Wagonjwa Ilole, katika kigango cha Mbigili, wanakualika kwenye uzinduzi wa albamu yao ya kwanza inayoitwa Enyi Watu wa Mataifa. Uzinduzi utafanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2023
Ni pale pale katika kigango cha Mbigili.
kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Mbunge Justin Nyamoga. Kwaya mbalimbali zitakuwepo kwenye tukio hilo. Nyote mnakaribishwa.